Ushindi wa bao 3 bwana.
Sana, tumefurahi sana kwa bao 3, tunashukuru. Yaani tumerelax na tumeenjoy na tujategemea
Kile kipindi cha kwanza kama kilikuwa kigumu kwenu hivi.
sana. Yaani mpaka tumekatisha tamaa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu atusaidia, tumeshinda. Yanga sasa hivi ipo vizuri sana. Tunashukuru sana.
Na mzungumzie kiwango labda cha Faisal kidogo, wewe kama shabiki.
Yaani poa tu.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tunafurahi, tumeenjoy. Yaani Yanga anatupa moyo sasa hivi, sio siri.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi leo?
Yaani wote wamenivutia. Kutoona uwezo ukachagua wachezaji. Wote lazima tuvutie. Sababu gani? Tunashukuru wametupa support mpaka sasa hivi na sisi tunaonekana. Hata tukipita mtaani tunakuwa tunaonekana, tunaania. Lakini sio la kusema labda tungekosa, tungeshindwa hata kupita mtaani.
Majirani zenu wanazungumzia ile penalti. Ile penalti kama mbona mbeleko?
Hamna, halali. Halali kabisa, tena shwari. Yaani tena shwari. Yaani leo jezi sivui sana.
Wanabisha waje wao. Kama wanabisha waje wao. Na sasa hivi tunacho zote yani, wachague kikosi hiki kimoja waje wacheze na Yanga. Alafu swala la kutuambia sisi sijui mtani sijui nini, sisi saizi ule sio mtani. Tushamfunga mara nyingi na mechi iliyopita tumemfunga. Kwa hiyo yule sio mtani wala sio rafiki yetu. Sisi yoyote anayekuja mbele tutamfunga. Yoyote yule. Sio mtani tu, yoyote yule aje. Ise tu hiyo. Ise tu brother, enjoy yourself Yanga.
Ndugu waandishi wa habari, mimi bado naleta kilio changu kile kile. Nawaomba tafadhali bodi ya ligi au TFF watuletee kasofa pale, golikipa Diarra awe nakaa. Anasimama muda mrefu. Yaani zinapigwa zile pasi zinapigwa, yeye anasimama muda mrefu sana. Awekewe kakiti, akae, asubiri mpira uje. Na mpira uje hauje, tunafanyaje? Msaidieni kipa, anasimama muda mrefu. Mwekeni kiti pale.
Sisi tunaomba radhi mashabiki. Tunaomba radhi mashabiki wote wa Yanga kwa goli tulilopata.
TV hii ni chakula ambacho kiko hapa na baadhi ya watu mbalimbali.
Mpira biriani na mwaka huu hawatoki watu, tutawachinja. Mpira biriani ni balaa juu zaidi ya juu. Hii ndo Yanga haibezi, hii ndo Yanga haibezi, hii ndo Yanga haibezi. Mpira burudani, hatuna shida. Sasa hivi Yanga imetulia, kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Faisali, kuna Farid Mussa,
Kuna Bangala.
Masabwi. Tunaomba walioko mbele wawahi nafasi, atakayekuja akichelewa atapata goli 10. Bora hiyo wewe wa karibu karibu
Anasema kwamba penalti ya kupewa bwana.
ya kupewa. Unasikia? Penalti ya kupewa huwa wanapewa makoro. Sisi mpira tunaocheza na refa yeye mwenyewe anakwambia hii refa mtu amedaka, Sonso amedaka mpira. Alivyoangalia watu wanakuja kwa spidi. Hiki kikosi ni kingine, ni moto wa kuotea mbali. Na kinachohitajika sasa hivi tunakwambia hivi, timu iliyoko mbele kama iko kwenye nafasi ya mbali, bora iombe iwai, kwa sababu tutakuwa tunakwenda kwa hesabu ya magoli. Ukiwa wa sita magoli yanazidi, ukiwa wa nane magoli yanazidi. Tunaomba wasogee.
Moja kwa watani wenu. Watani zenu wanawasubiri kwa hamu.
Nakwambia hivi, wasiseme hata siku gani, hata wakisema kesho tufanye ile ambayo wanasema mwezi wa 12, waseme kesho tunacheza nao. Yaani goli moja. Naomba TFF ni mzee wetu, tunamheshimu, tukaona asiondoke kabu, ila maneno ya Masabwile ndio yamemponza. Naomba TFF watuwekee mechi tucheze tena Jumamosi, sio mpaka tarehe 20. Watuwekee mechi Jumamosi, sio mpaka tarehe 20. Tunakosa adha. Siku
Kila siku.
Kuja kuangalia mechi hii ya mechi ya kuvutia kabisa, mechi yenye ladha kabisa. Nashukuru, narudi Zanzibar na furaha.
Katika mchezo huu sasa, kitu gani ambacho wewe
Na anasema mtani ajiandae kwa magoli
Tunaona biriani ni kwamba mnawaiga Simba.
Sambusa, pila sambusa za nyama. Msemaji wetu katuambia ile sio biriani, pila sambusa za nyama. Nashukuru Mungu mechi imekwisha salama, kuna mchezaji wote pande zote mbili aliumia. Nashukuru Mungu tuna focus mechi za mbele. Sisi kila mtu anavyokuja tunampa dozi anayotaka. Huyu tulikuwa tunamuona anasumbua, ndio maana tumempa vidonge vitatu. Akitokea mwingine akiwa mbishi atapigwa vinne mpaka vitano mpaka sita.
Ila wanasema kwamba leo utepe umekatwa rasmi.
Sawa, kwa sababu ukiwa timu ya mpira hakuna mtu asofungwa. Nilikuwa naomba dua Yanga imalize mzunguko wa kwanza bila kufungwa, lakini Mwenyezi Mungu amelikataa. Kwa hiyo tuna focus mechi za mbele. Na ukiwa siku zote mcheza mpira, lazima ipo siku utaruhusu goli kama vile. Kwa hiyo mimi siwezi nikashangaa kitu kama hicho.
Kama Ruvu Shooting wangetimia, huoni kama mambo yangekuwa tofauti?
Hakuna, hiyo sio kweli. Siku zote Miruvu huwaga anisumbuagi. Kama hivi umeona yule mchezaji wa mwisho kapewa kadi nyekundu, umeona yeye kawakosti wenzake. Sawa, kawasaidia wenzake, lakini mwisho wa siku kawakosti wenzake.
Mwisho kwa Yanga hii.
Yanga hii kwanza inabidi uvimbe, yani utembee huku unavimba. Sababu ile Yanga ya Kimataifa Yanga hii Hii ndio maana halisi Msemaji wetu Bugatti katuambia tuvimbe.
Ndio maana champion. Champion.
Kwa hiyo sasa tunatembea sasa tunavimba. Mimi nilikuwa nina kilo 2, sasa hivi na kilo 200.
Yule Manara.
Wanayanga, mbona hamjiamini, mnakimbia kimbia ama hamkustahili ushindi?
Hapana, sio hatujiamini, ila furaha ikizidi mara nyingi sana unakuta unatindikiwa tu unaendelea na mambo yako. Sio kana kwamba hatujiamini. Furaha imezidi na ni kila siku ni furaha. Ni sawa sawa na nyumbani, kama kila siku ni sherehe, mnakula ubwabwa kila siku, unachoka tena unakuwa unang'ang'ania ugali, ndio kama jinsi ilivyo.
Furaha leo inatokana na kuwapiga Ruvu ama kuna kitu kingine ambacho mmekilenga wanayanga? Maana mmekuwa na furaha, wachezaji wenu wamekuwa na furaha.
Kutokana awali ya yote, kwanza wachezaji wetu tulikuwa tunaangalia wale wachezaji ambao kidogo walikaa kwa muda mrefu, kwa mfano Saido, sawa, Mkoko na wengine, sawa. Walivyorejea tulijua kabisa kwamba labda huenda watakuwa wako under performance, sawa, lakini kitu ambacho wameonyesha ni kikubwa, na timu yetu tumesha qualify kwamba tumeshaiamini kwamba sasa hivi hata yoyote ambaye yupo kwenye kikosi anacheza kutokana na jinsi formation ya kocha wetu Cedric Kaze pamoja na Nasri Dabi, tayari kuna nguvu tayari imeshaunganika, ndio maana tunakiamini kikosi chetu. Yoyote ambaye yupo ndani ya kikosi ana uwezo wa kuperform. Ndio maana uliona sabu zilifanyika nyingi, lakini mpira ulikuwa ule ule, tulicheza mpira ule ule wa nyuzi 90.
Hebu zungumzia, ukiachana na hiyo mpira huo wa nyuzi 90, hebu zungumzia goli la Faisal kwanza.
Yeah. Lile goli hata kama wale watu wa vikoba wa mikopo ya Benki ya Dunia ya nini kama lingekuwa linanunuliwa basi Benki ya Dunia kabisa.
Benki ya Dunia,
Umewahi kujibu Benki ya Dunia. Yule ni mtoto, yani sijui nisemeje, ninaweza nikasema, naweza nikakufuru, hastahili kuchezea hapa Tanzania. Yani ni viwango vya juu Kabisa.
Kweli hayo?
Hakuna mchezaji midfield ambaye anacheza sehemu ya ushambuliaji anarudi anacheza kama midfield. Mchezaji mzuri kama huyu Faisal. Huyu ni nyota ya taifa. Kama nchi za wenzetu wanamtunuku, wanamjengea sanamu, basi wanampeleka mbele kama Bale.
Ukiachana na Faisal Salum, lakini pia uwezo wa kipa wenu DR Digui. Leo tunaona ameruhusu kwa mara ya kwanza nyavu zake kutikiswa. Pengine hii inaleta picha gani kwamba Yanga ndio ule mwanzo wa kufungwa fungwa umeanza?
Hapana, lile goli ambalo kafungwa la sitofahamu. Yaani goli ambalo hata mtu yote anaweza kafungwa, lile la kujichanganya. Kukuta beki na goalkeeper hakufanya mawasiliano akajigonga, basi ndo likawa goli. Lakini ni kipa nambari 1. Huyo anayosema Manula au Tanzania 1, hakunaga kipa kama huyu. Huyu ni kipa ambaye anaweza akazilisha. Kama ningekuwa na uwezo wa kumsajili akachukua utaifa, tungemchukua hapa utaifa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.